Mtazamaji, niruhusu nikupeleke moja kwa moja hadi katika makao makuu ya shirika la utangazaji Pwani ya Kenya, Sauti House Mombasa, ambapo mwenzangu Fahima Ramadhan yuko standby kule kutuletea mambo bayana. Fahima Ramadhan, endapo sauti ya Rashid Mwamkondo kutoka Nairobi unaisikia, usukani sasa ni wako.
Naam, swadakta mtazamaji, kwa kuenzi runinga ya KBC Channel 1 nikitumai kwamba buheri wa afya popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi Juni mwaka wa 2025, na ukaribisha kwa mikono mikunjufu ndani ya Kudzacha awamu ya Mambo Bayana, ambapo kama kawaida yetu tunao wageni mbalimbali katika studio zetu ambapo wanatupambia kipindi hiki, ambapo hii leo tunaenda kudadavua kuhusiana na maswala ambao vijana wanafaa kuangazia ama wanafaa kuwa kuhakikisha kwamba wanajenga taifa letu katika njia iliyo bora zaidi, mtazamaji. Na hii leo ninaye waziri hapa mjini Mombasa anayefahamika kama Kenneth Ambani, ambaye anaenda kuzungumzia kuhusiana na maswala ya vijana na mambo mengi tu ambayo anahusiana nayo katika uongozi wake. Mtazamaji, nafahamika kama Fahima Ramadhan, usibanduke ulipo. Moja kwa moja niweze kuchukua fursa hii kuweza kumkaribisha mgeni wetu. Karibu sana Waziri Kenneth Ambani, na shukran sana kwa kutenga muda wako na kufika mahali hapa tu kuweza kuzungumzia na masuala mengi kuhusiana na vijana na vile vile kuhusiana na majukumu yako ambayo unayatenda hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Labda kwa manufaa ya mtazamaji ambaye hakufahamu, je, ulikuwa na kazi gani kabla ya kuwa waziri wa vijana na masuala mengi tu hapa mjini Mombasa, na labda kitu gani kilikufanya wewe kuweza kuwania nafasi hii na kwa nini uko hapa siku ya leo?
Asante sana. Mimi kama ulivyosema naitwa Kenneth Ambani, ndio waziri wa utawala wa utumishi wa umma, vijana, michezo, jinsia na huduma za kijamii Mombasa County. Kulijibu swali lako hapo awali, nilikuwa maneja katika shirika la Posta, lakini sana Wakenya wananifahamu kwa kazi zangu za sanaa ambazo nimezifanya. Wengi Kenya wananiita Baraza wa kile kipindi cha Tausi.
Naam.
Hivi sasa kuna vipindi vingi tu ambavyo nimefanya.
Naam.
Baada ya ile sanaa, nafikiri kuna wakati ambapo Abdul Samad alipoingia katika mamlaka hapa Mombasa, akafanya ile advertisement kuwa anawahitaji mawaziri, na mimi kwa kuwa niliona kuna kitengo ambacho naweza nikawafaa wakaaji wa Mombasa, ndio nikaamua sasa kuapply, alafu kisha tukafanyiwa interviews na Mwenyezi Mungu akafungua njia, na ndio sababu tuko hapa hivi sasa kuwafanyia kazi watu wa Mombasa. Mimi ni kama mkono wa Abdul Samad Sharif Nasir, na zile kazi ambazo anastahili kufanya tunamsaidia kama mawaziri wake kuzifanya zile kazi. Naam.
Na labda kwa nini ulichagua kuwania nafasi hii? Kwa nini kuwasaidia vijana ama kuwasaidia umma kuhakikisha kwamba kaunti ya Mombasa inaenda vizuri? Kwa nini uliona hii ndio itakuwa idara bora?
Wengine wetu tumelelewa humu humu. Tunajua changamoto za vijana na watu wanaoishi mitaani Mombasa. Na katika yale malezi ambayo sisi tumelelewa humu, nafikiri zile changamoto kwa kuwa tunazifahamu, ni vizuri kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia tukapata masomo, ni vizuri turudi nyumbani ili kwamba tuweze kuwasaidia watu wetu. Na ndio sababu nikajitolea mhanga ili kwamba niweze kuwasaidia watu wetu wa Mombasa kupitia nafasi hii niliyopawa na mstahiki gavana. Naam.
Wizara yako kupitia serikali ya kaunti ina mipango gani kuhakikisha kwamba inawainua vijana kuwa na matumaini ya kesho?
Mipango ni mingi tu. Vijana wa sasa sio kama vijana tuliokuwa nao miaka ile iliyopita. Vijana wa sasa ni vijana tofauti, tunawaita vijana wa digital age. Miaka ile wakati ambapo tulipokuwa tukisubiri kujua kinachojiri, sana tulikuwa tunangojea zile habari za jioni kama saa 1 na labda pengine saa 3. Na runinga ilikuwa ni hii hii KBC peke yake.
Naam.
Na ukiangalia matatizo yetu hayakuwa matatizo kama yalivyo hivi sasa. Vijana wanapata habari kwa kila dakika, kwa kila sekunde, kwa kila kupitia mitandao.
Naam. Naam.
Ni tofauti kubwa sana.
Na decisions ama vijana maamuzi yao hivi sasa ni maamuzi ambayo yanatokana na ile information walionayo. Kwa hiyo mipango tulionayo tunapanga kulingana na kuwaelewa wale vijana walivyo hivi sasa. Vijana wamesoma, vijana wamekwenda mpaka university, vijana wametoka. Hizi kazi ambazo tulikuwa tunangojea sisi, kama sasa ile unatoka skuli, labda pengine kuna mbunge fulani ambaye anawafahamu, atawachukua kundi fulani, alafu kisha wapeleke kama ni posta, awachukue fundi fulani awapeleke kama ni KPA. Mambo ni tofauti sasa, hizo kazi hazipo. Sasa mipango ambayo tunahitajika kuifanya ni mipango ambayo inalingamana na jinsi vijana walivyo hivi sasa.
Naam.
Tuwafunze wale vijana kuwa entrepreneurs, watu ambao wanaweza kujikimu wenyewe, wanakuwa brands wao wenyewe, ili kwamba mtu akiwa na laptop yake ataweza kutengeza ama kujikimu kimaisha bila kutegemea mikono ya wanasiasa au mikono ya labda pengine kutafuta kazi kwingine, iwe ni wao wenyewe wanajitengezea kazi na wanajikimu kimaisha. Naam.
Na idadi kubwa ya vijana imeonekana kutoridhishwa na serikali ya sasa na vile vile kutokuwa na nafasi za ajira. Je, unadhani wana haki ya kusikilizwa na serikali ama unaona vipi?
Mwanadamu yoyote, mtu aliye na nafsi ana haki ya maisha, ana haki ya kusikizwa, ana haki ya kupata kile ambacho anachostahili. Na mimi ukiniuliza hali ilivyo hivi sasa, ni muhimu tuwasikize hawa vijana. Nakumbuka miaka mingi tu iliyopita, nafikiri ni kama mwaka 76 sijui, ilikuwa South Africa. Kulikuwa na vuguvugu fulani, vijana waliamua kwa sababu kulikuwa na mrengo wa wazungu na mrengo wa Afrika.
Naam.
Na Soweto kulikuwa na wale wa Afrika vijana ambao pia walikuwa wanakwenda skuli, lakini ukiangalia vijana wa kizungu walivyokuwa wakishughulikiwa ilikuwa tofauti na vijana wa Kiafrika.
Naam.
Sasa wale vijana ilibidi wazungumze, na kwa kuwa maisha ya ubepari, maisha ya kutodhaminiwa, ikabidi watoke waingie barabarani.
Naam.
Ni jinsi tu vijana wanatumia ili kwamba waweze kusikika. Na kama walivyotoka barabarani, wanatoka barabarani ili waweze kusikika. Haya niliyoyaona jana ama ni juzi na yale niliyoyaona mwaka jana Juni tarehe 25, nafikiri naweza kufananisha tuna hali hiyo iliyokuwa. Na mimi kwa kuwa ni mtu ambaye nimebobea katika mambo ya filamu, nafikiri nitawakumbusha tu kuna filamu moja ilikuwa inaitwa Sarafina.
Naam.
Yule ambaye labda pengine haelewi nazungumzia nini, itafute ile filamu ya Sarafina kisha utapata kuelewa. Sasa wale walikuwa ni mabeberu, walikuwa ni mabepari, walikuwa ni wazungu ambao walikuwa hawatudhamini sisi. Sisi ni Waafrika na Waafrika ambao watoto wetu pia ni Waafrika. Kwa nini tunawadhulumu wale watoto? Tukae chini tuwasikize ili kwamba wapate ile haki yao.
Shikilia hapo hapo waziri.
Naam.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke popote pale ulipo, manake tukirudi tuna mengi ambao tumekuandalia. Mtazamaji, usiende mbali.
Kenya's economy thrives on the strength of its micro, small and medium enterprises, MSMEs, the true drivers of innovation, resilience and job creation. In recognition of their vital role, the Ministry of Cooperatives and SMEs Development, through the State Department for SMEs Development, warmly invites you to join us in celebrating World MSME Day 2025, a national event dedicated to recognizing and empowering the spirit of enterprise in Kenya. This Friday, the 27th of June 2025, at the Kenyatta International Convention Center, KICC, Nairobi, from 10 a.m. This event will be live on KBC Channel 1.
The men and women in boots. Their core mandate: to defend and protect the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya. Their bravery knows no limits.
Make a man go through the wall without breaking the wall.
Laziness, it is not in our vocabulary.
But what are their stories, their tales? Military Tales, every Saturday at 9 p.m. with Ben Troy Njoe.
Kwa nini familia inapewa uzito mkubwa katika Uislamu? Katika mafundisho ya Kiislamu, familia ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Akitueleza kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhiana siri.
Ima yamefanyika mchana au usiku, yaliyozungumzwa mchana au usiku, lakini yakawa yamekusudiwa kuwa ni siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kwenda kutuhifadhia mambo yetu na kwenda kuyanyoosha katika maisha yetu inshallah.
We are talking about infertility, a name that carries a lot of pain, misunderstanding, and often judgment from a society that equates motherhood to womanhood.
And then you also start wondering, am I broken? Is there something wrong with me? Am I not a woman enough? Am I, like you start owning the blame and the shame.
Anatomical factors like the varicoceles. Varicocele can happen with the time. The men are fertile in their 20s or early 30s, but after the varicocele, it can affect the sperm productions.
It would be so devastating. Like there are times I have cried in the bathroom, there are times I have cried in the shower, there are times I've cried on the bathroom floor, just wondering, God, like, what is this? Like, why? Why would this be happening to me?
At least go to the screening of about fertility screening, whether they are having a problem or not. Otherwise, they will keep on hoping and trying or delaying for social reason or for any career reason. And then when they plan for the baby, then it's not then working.
From the bliss of new beginnings to the trials of commitment, this is a celebration of resilience, passion, and the power of togetherness. Join us as we unravel real-life stories, because every journey deserves to be cherished, for better, for worse, on KBC Channel 1.
Mwajiri wako ambaye ni Bwana Ondiek Nyukakwota alikuwa na silaha hatari kwake kule nyumbani, ikiwemo mpaka guruneti na vilipukizi.
Tulimshika sababu alitupea false information.
Si wewe ulisema wewe ni kuku ya Ondiek. Sasa mimi wewe nauliza mimi.
No, I'm asking you, am I security? Kule utaenda ufungwe mpaka meno. Kupigie simu nikwambie, askari, kuja hapa kwa nini kwa hospitali kuna bomu. Utakuja?
Nitakuja, si ndio?
Kufanya Uko na nuclear, si ndio?
Hiyo sio kitu ya kuchezea.
Sasa nuclear ni bunduki, si ni bomu.
Anaweza kuwa yuko nazo mheshimiwa.
Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kusalia nasi. Mtazamaji, kumbuka tunaye Waziri Kenneth Ambani kuweza kuzungumzia kuhusiana na wajibu wa vijana katika kulijenga taifa letu. Tukiendelea na mahojiano haya, Bwana Waziri, labda unaonaje maandamano ya vijana hawa katika kizazi cha Gen Z katika kupinga serikali na vile vile katika hali zao za kuonesha kwamba hawaridhishwi na serikali? Unazungumziaje kama wewe waziri?
Huu mwezi tunakumbushana tu kuhusu kwa Kiingereza men's mental health awareness. Yani manake Wakati mwingine ikiwa labda pengine una mambo mengi tu akilini, ukiyazuia sana bila kuyazungumza ama bila kumwambia mtu, hufika wakati ambapo mtu hulipuka. Vijana wanatafuta kazi, wanatafuta ajira. Vijana wanatafuta jinsi ya kujikimu kimaisha. Kama kaunti tunajaribu, tunafanya kazi na serikali kuu, tunafanya kazi na mashirika ambayo sio ya kiserikali, tunafanya kazi na CBOs na CSOs ili kwamba tuweze kuwasaidia mafunzo ya kujua jinsi ya kufanya biashara na mambo kama yale.
Naam.
Lakini ile haitoshi. Masomo waliopata hawa vijana wakati wa enzi ya Kibaki na enzi ya Uhuru, walikuwa wanapata masomo bure, na wengi tu wakapata yale masomo mazuri, na hivi sasa wengi wamehitimu kufika kile kiwango ambacho wataweza kufanya kazi.
Naam. Naam.
Lakini ajira, nafasi za ajira ni nadra. Sasa utawaona wakija nje wanakuja tu yale kuyazungumzia yale yanayowasibu. Ni muhimu sisi kama serikali tukae chini nao ili kwamba tuweze kuzungumza nao. Kule kutoka nje kama hii ya juzi, walikuwa wanatoka nje kuja kuwakumbuka tu wale waliokufa miaka ile iliyopita.
Naam.
Muhimu tutembee nao. Kama hapa Mombasa hatukuwa na fujo kabisa. Tulitembea nao, wakatoa ujumbe wao kwa serikali, ujumbe ukachukuliwa na kisha wakaondoka wakaenda zao nyumbani.
Naam. Naam.
Siasa tunazozicheza hapa Kenya zitakuja kutudhuru baadaye. Tunawatumia vijana vibaya. Wale uliowaona ambao walikuja kuleta fujo ni watu ambao wanatumiwa kisiasa na ni makosa.
Naam.
Na ndio nataka niwakumbushe vijana, tafadhali usitumiwe na mwanasiasa kufanya siasa yake. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe una maisha yako, ndio unaanza, yule yuelekea kumaliza, wewe utapata hiyo shilingi 500 alafu kisha utamalizikia pale barabarani. Almuhimu tukae tukumbushane tu kwamba nchi ni yetu sote, na tukae sote ili kwamba tuweze kusemezana, tupate suluhu ili kwamba tuweze kuwasaidia hawa vijana. Wanachofanya wanalia tu, wanataka wasikizwe. Matatizo yao ni yapi? Tukae chini nao ili kwamba tuweze kuwasaidia hawa vijana.
Na unadhani kwamba hiyo ni njia bora kufata kwa kuwasilisha lalama zao, kuenda barabarani ama kuandamana kila uchao kuhakikisha kwamba wanaweza kusikiwa na serikali, kwa sababu ni kitu ambacho wamefanya mara kwa mara, lakini kumeonekana kuwa na hitilafu fulani. Wewe kama waziri unawaambiaje vijana ama unaona ni njia gani bora wanaweza kutumia kuliko kuandamana ama kuleta vurugu?
Mtu hawezi kwenda barabarani kama labda pengine hajafika ofisini kwako kuja kuzungumza. Kijana wako pale nyumbani atazungumza na wewe kama mzazi kwa muda tu. Ikifika wakati ambapo ataona kuwa mimi sisikizwi, ndio kuna ile kisha atatoka nje ende akatafute suluhu kwingine.
Naam.
Na ni makosa tukiwaruhusu watoto wetu watuondoke, watuponyoke, ili kwamba watoke nje waende wakatafute suluhu barabarani, basi itakuwa ni makosa. Walipokuja barabarani na sheria zinaturuhusu, Constitution ya Kenya inaruhusu kwamba ni sawa mtu kutoka nje kuja kuizungumzia serikali ili kwamba serikali wapate kujua kuwa hapa hapako sawa na hapa pako sawa.
Naam.
So kwa hiyo wale vijana, mimi labda pengine kuwasihi, tafuteni mbinu mbadala, na mbinu mbadala ni hii. Njooni kwa vikundi, tukae chini tusemezane ili kwamba tuweze kusaidiana, kwa sababu suluhu mwishowe itakuwa ni wewe upate ile ajira ama ni wewe upate jinsi ya kujikimu kimaisha.
Labda unadhani kwamba maandamano yale ambayo wameweza kuonekana siku chache zilizopita na vile vile mwaka jana wakati kama huu, mheshimiwa, labda polisi wameweza kuhusishwa na kutumia nguvu kupita kiasi na vile vile kuwanyanyasa baadhi ya waandamanaji, unazungumziaje kuhusu hili?
Ni makosa. Jana, na sio kwa ubaya, jana nimemsikiza waziri wangu wa internal security akiwaambia maaskari kuwa hawakupawa zile bunduki kucheza nazo.
Naam.
Walipawa zile bunduki ili kwamba wazitumie. Ndugu yangu waziri, si vizuri kwenda barabara hiyo tunayokwenda, kwa sababu itafika wakati ambapo ni kama mbwa utamgonga yule jibwa, Utamgonga mara ya kwanza, umgonge mara ya pili, atapata yale mazoea ya kugongwa, lakini hufika wakati akifika pale mwisho atakurudia wewe mwenyewe lile jibwa.
Naam.
Sasa yale yale unayomtakia huyu mwingine, ndugu yangu, yatakuja kukupata baadaye. Tuwe wavumilivu kama viongozi, tuweze kuelewa kwamba sisi ni wazazi kwa hawa watoto.
Naam.
Muhimu tukae chini nao ili kwamba tuweze kuzungumza nao. Ukiwaambia polisi watumie mbinu unazowaambia watumie, basi tutakuwa tunaelekea kubaya. Na mimi kama mfanyikazi wa serikali na mtumishi wa umma, ningependa kuwazungumzia tu viongozi wenzangu kwamba tuweze kukumbuka kwamba sisi ni viongozi na uongozi tunaowapatia wale tunaowaongoza itadetermine ile kesho yetu itakuwa namna gani. Sasa kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subra, tusiwe watu wa cooperate out of emotions kwamba utanitambua. Ikiwa yule ni mwenye nguvu na wewe pia wajidai, mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Sasa kuwa mkubwa kama kiongozi ili kwamba uweze kumwelewa yule hali yake namna gani. Hawa ni watoto wadogo wanakuwa, akili zao zinakuwa, hali yao ndio inaelekea kuwa, na wanajaribu kutafuta mbinu ya kuishi hiyo kesho. Sasa ni muhimu sisi kama viongozi tuweze kuwa wavumilivu na tuweze kuzungumza nao. Hiyo mbinu inayotumiwa si sawa.
Tukiachana na hao ya maandamano, mheshimiwa, ukosefu wa ajira umekuwa mwiba kwa vijana wengi, haswa hao wanaonekana barabarani kuandamana.
Naam.
Wizara yako kupitia kaunti ya Mombasa imepanga mikakati gani kuhakikisha kwamba mnatoa nafasi za ajira kwa vijana hawa wa kaunti ya Mombasa?
Mwanzo ni kuwapa fursa ya kujifunza ile kazi. Mwanzo tu ni vizuri mtu apate kujifahamu.
Naam.
Tunafanya kazi na mashirika fulani ili kwamba tuweze kuwaleta hawa vijana pamoja kwa vikundi. Mwanzo kijana aweze kujifahamu, aweze kujua mimi nina uwezo gani, nina talanta gani, uwezo wangu unafikia maeneo gani.
Naam. Naam.
Na tukishajua uwezo wake uko namna gani, tunampa fursa ya kujifunza ile skill anayo ambayo tumegundua kuwa ana uwezo katika ile skill.
Naam.
Tunampa mafunzo, alafu kisha tunazungumza na wale wafadhili ambao wataweza kuwasaidia wa vijana ili kwamba waweze kuiendeleza ile skill yao. Sisi Mombasa tumeidentify several sectors. Upande wa sports ili kwamba vijana wawe busy. Hivi sasa nafikiri shule zote zime embrace CBC.
Naam.
Umuhimu wa CBC ni kuidentify talent ya wale vijana, ili kwamba sasa wale vijana ukisha identify ile talent yao unaikuza ile talent. Tume identify sports, tume identify the creative sector na tume identify biashara.
Naam.
Sasa katika sectors hizi mwanzo tunamfunza yule kijana financial management. Financial management, ujuzi wa kujua jinsi ya kuwekeza na kuzitumia zile pesa vizuri. Baada ya hapo ile skill yake tunaikuza. Baada ya kuikuza tunamfunza jinsi ya kuestablish ile biashara. Alafu kisha baada ya hapo ndio tunamwachilia na kumwangalia. Kuna mentors ambao tumewaweka ambao wanawaangalia wale vijana kuangalia kama wanaendeleza ile mipango yao kama inavyostahili ama kama vile inavyotakikana. Alafu na wengine tu pia hawa sasa ambao tunawakuza wanakuwa mentors kwa wengine.
Naam.
Sasa haya mashirika ambayo tunafanya kazi nao hapa Mombasa, niko na ukaribu sana na Alliance Francaise, nina ukaribu sana na Swahili Pot, nina ukaribu sana na mashirika mengine tu madogo madogo na organizations zingine ambazo ziko kule mashinani.
Naam.
Sasa hawa ndio tunafanya kazi kupitia kwao, kwa kuwa serikali inaweka mikakati, inaweka sheria, alafu inasaidia katika kuelekeza jinsi mambo yanavyotakikana. So hawa walio kule chini ndio wanafanya hiyo kazi na wale vijana. Kwa michezo tumetengeza viwanja, vijana wanataka waingie michezoni.
Naam.
Uwanja wa Mbuzi tumeutengeza hivi juzi. Bomu umeshamalizika, ambao nafikiri mstahiki gavana kama sio mwezi huu, nafikiri mwanzo wa mwezi ujao ataufungua ule uwanja. Uwanja wa Mbuzi tayari ushafunguliwa. Hivi sasa the main stadium pia tunashughulika ili kwamba tuweze kuufungua ili kwamba vijana waweze kucheza. Na michezo sio boli tu, kuna michezo mingi tu.
Tunafanya kazi na mashirika ambayo yanafanya kazi na hawa vijana ambao tuseme kama sasa Basketball Association, Boxing Association na hizi zingine Hockey Association. Hockey juzi tumeweza kuwapeleka wasichana wetu Egypt na wamekwenda Egypt na wakawa number 4 Afrika. Boxing hivi sasa nafikiri leo saa 9 mchana tunatoa equipments kwa boxing clubs hapa hapa Mombasa kupitia ushirikiano wetu kama county na embassy ya Ufaransa. Sasa wametupatia huo ufadhili, tunazichukua zile equipment tunazipatia zile clubs ili kwamba waweze kufanya michezo yao. Tumepata rings mbili za boxing.
Naam.
Moja itakuwa Changamwe na moja itazunguka katika mashule ili kwamba shule wapate kujua manufaa ya sports. Alafu pia upande wa boli kama nilivyosema, viwanja tunavitengeza. Tuna ufadhili ambao utatoka county ambao tutawapatia zile timu kupitia mashirika ambayo yanawaongoza kama Football Kenya, FKF na Mombasa County Football Association. Upande mwingine wa hockey tunafanya kazi na Mombasa Hockey Association ili kwamba tuweze kuikuza ile talanta, na sana tunaangalia mashule ili kwamba tuanzie pale chini tukizikuza hizi talanta. So apart from hizi kazi zingine ambazo tunajaribu kuwasaidia vijana, kuwafadhili ili kwamba waweze kuingia katika biashara na waweze kuwa wasanii wazuri, waweze kufanya production zao wenyewe. Huku kwingine pia tunawapa mafunzo ili kwamba na kuwafadhili ili kwamba sports pia tuweze kuikuza.
Naam, waziri umetaja kwamba nafasi za ajira zimekuwa zikitengenezwa hapa Mombasa na vile vile nafasi katika michezo. Je, ni njia gani ambayo kaunti hii ya Mombasa inatumia kuhakikisha kuna usawa wa ajira na usawa wa nafasi hizi, ambapo nafasi hizi zinatangazwa kwa njia iliyo na usawa bila kuweza kudhulumu labda jinsia moja ama nyingine?
Mimi ni waziri wa jinsia na nimesisitiza sana kwamba nafasi yoyote ile ambayo inatolewa kupitia uwezo wa mtu. Wewe ulipokwenda skuli na wale vijana mliokwenda skuli pamoja, ulipokwenda kukaa ule mtihani wa form 4 hukupewa mtihani special na yule mwingine akapewa mtihani mwingine tofauti.
Naam. Naam.
Mtihani ulikuwa ni ule ule. Kwa hiyo ajira ama nafasi yoyote inayopatikana tunaitoa kutokana na ule uwezo wa mtu, na pia kwa kuwa wanawake kidogo wana udhaifu fulani.
Naam.
Kwa kuwa kawaida tulivyoumbwa, mwanamume ni mtu ambaye sana anatumia maguvuguvu. Mwanamke ni mtu ambaye anataka kutendekezwa na kupelekwa taratibu.
Naam.
Pia tunayaangalia isiwe tu kwa kuwa wewe maguvuguvu yako uende ukachukua ile nafasi. Hawa ambao kidogo wasiokuwa na uwezo zaidi pia tunawatengea nafasi zao kama sheria ilivyowekwa, 2/3 gender rule. Hiyo tunahakikisha tumeanzia katika cabinet ya mstahiki gavana imehakikisha kwamba hilo limetimia. Machifu ofisa katika kaunti hilo limetimia. Ukiangalia staff wa kaunti ya Mombasa wengi utakuta kuna wanawake wengi pia tunawapa nafasi, na pia watu ambao wanaishi na ulemavu pia tunawaangalia. Sheria nimeipitisha juzi, tumeishughulikia, tumeipitisha juzi cabinet, na tunangojea tu publishing ya sheria ya kuwasaidia walemavu na sheria pia ya gender mainstreaming ambayo tumeshaifanya, ambayo pia tunafanya publishing hivi sasa ili kwamba iende County Assembly ipitishwe. Chochote kile tunachofanya ni muhimu tuwe na sheria ambazo zinatuelekeza. Kwa hiyo tunajaribu kama serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba hilo tunalitilia maanani.
Waziri, kumekuwa na malalamishi kwamba serikali yako imeweza kuwa na ucheleweshaji wa mishahara.
Serikali ya Abdul Swamad Sharif Nassir.
Serikali ya Abdulswamad Sharif Nassir na vile vile katika uongozi wako kumekuwa na ucheleweshaji wa mishahara.
Naam.
Je, idara yako inapambanaje na swala hili kuhakikisha kwamba umma na wafanyikazi wa umma wanaweza kufanya kazi katika njia iliyo sawa?
Mimi ndio waziri wa wafanyikazi kaunti ya Mombasa, na aliyekuambia hivyo amekudanganya.
Naam.
Labda pengine hataki kukulipa hataki kukulipa baadhi ya wafanyikazi.
Baadhi ya wafanyikazi, nimetaja baadhi ya wafanyikazi, ina maana wengine wanakuwa sawa na kuna wale ambao
Sasa hawa wanaokuambia kwa kuwa hatubagui.
Naam.
Mishahara inapotoka inatoka kwa mara moja, na mishahara kama itatoka leo itatoka leo na itamfikia kila mtu.
Naam.
Hakuna kaunti, na naomba mfanye utafiti, hakuna kaunti inayolipa wafanyikazi wake kabla ya mwisho wa mwezi isipokuwa Mombasa. Hakuna kaunti. Mfanyikazi yeyote anayekwambia kuwa wewe kama landlord hujalipwa, kuwa hajalipwa, basi atakuwa ya kudanganya. Mstahiki gavana ameamua kabisa, na ilikuwa ni kitu ambacho amekitilia maanani sana, na amenizungumzia kwa muda mrefu kwamba wafanyikazi wangu wanakuja kwanza.
Naam.
Ikiwa wafanyikazi hawatoshughulikiwa, basi hata wale ambao tunahitajika kuwashughulikia hawatoshughulikiwa. Sasa kwa hiyo lazima tuwaangalie wafanyikazi wetu. Wafanyikazi wetu tunawalipa mishahara in good time. Kuna hizi zinaitwa statutory deductions.
Naam.
Statutory deductions kwa muda mrefu sana, ukiangalia serikali na hizi serikali zingine za ugatuzi zingine ambazo siwezi kuzitaja, ukiangalia deduction inatolewa pale katika payslip yako, lakini haipelekwi kule inakostahili. Pay as you earn yatakana iende KRA. NSSF yatakana iende kule inakostahili, na hizi pesa zingine za retirement pension, ili kwamba wewe unapoondoka upate pesa za kujikimu kimaisha. Sisi kama county hilo tunalipa kipaumbele kabla ya chochote kingine kile. Kwa hiyo wafanyikazi wetu tunawajali na tunahakikisha kwamba tunawashughulikia kama inavyostahili. Naam.
So dakta, kwa jawabu hilo waziri, labda vijana wengi wametajwa kuwa na kuweza kuwa waraibu wa mihadarati hapa mjini Mombasa. Je, wewe kama waziri wa vijana unafanyaje ama una mikakati gani kuhakikisha kwamba hili linaweza kuzikwa katika kaburi la sahau?
Katika chochote kile ni vizuri tukumbushane kila wakati kwamba hiki ni kibaya, hiki hakikwenda sawa. Na wale vijana si kosa lao. Si vizuri tuwajudge harshly. Wale vijana ni mtu anajistiri. Kwa sababu gani? Uzazi huanzia pale nyumbani, kumnacha mtoto huanzia pale nyumbani, na sana pale nyumbani, ikiwa atapata yale mapenzi hayapo, atatoka nje, na akishatoka pale nje ndio sana hukumbana na mambo kama haya, mambo ya mihadarati, mambo haya ya mapanga, mambo haya mengine ambayo hayafai. Sasa sisi ni muhimu kama jamii tuweze kuwakumbusha vijana wetu mwanzo madhara ya mihadarati. Jana mstahiki gavana pamoja na serikali kuu kupitia NACADA tulikuwa na kikao pale Mama Ngina Drive kuwakumbusha tu vijana kuwa kuna madhara mengi sana kutokana na mihadarati, na tulitembea katika ile hali ya kukumbushana, tukawa na walk kutoka Treasury Square mpaka Mama Ngina Drive ili kwamba watu wapate ule ufahamu kwamba serikali inawajali hawa vijana. Sasa si vizuri tuwa judge harshly hawa vijana, ni vizuri tukae nao ili kwamba tuweze kuwaelewa kwa nini wameamua kwenda mwelekeo huo. Muhimu kama wazazi nyumbani, tuanzie pale nyumbani, ule uzazi tuutilie maanani.
Naam.
Wazee ambao sisi tulipokuwa tukilelewa, mimi nimelelewa Bakarani, tukiwa tunalelewa, ukitoka pale nyumbani mzee fulani anafahamu kuwa wewe ni kijana wa kutoka nyumba fulani. Lakini siku hizi kila mtu maisha yake na Mungu wetu sote. Jamii pia inatakikana iwaangalie wale vijana ili kwamba waweze kuwakumbusha kwamba haya maadili hatukuwafunza sisi, turudi pamoja ili kwamba tuweze kuwazungumzia hawa vijana kule walikokwenda, tuwafate kule, tuje tukae nao, tuzungumze nao. Sasa sisi kama serikali tunajaribu, tuna mikakati tu kupitia mashirika ambayo sio ya kiserikali na watu wengine tu ambao wako katika sehemu hii. Tuna mikakati ya kujaribu kuwasaidia hawa vijana, wale ambao wameathirika sana tunawapeleka mahospitali, na wale ambao labda pengine wataweza kurekebishika tunazungumza nao na tunawapatia kitu ambacho kitaweza kuwa keep busy ili kwamba waweze kujikimu kimaisha.
Tukimalizia waziri, naarifiwa kwamba muda hauko nasi, labda ni ujumbe gani ambao ungependa kumpa kijana pale nyumbani ambaye amekata tamaa kabisa na maisha yake kuhusiana na ajira, kuhusiana na michezo, kuhusiana na talanta yake? Je, achukue njia gani kuhakikisha kwamba anakufikia ama anafikia nafasi zile? Tukimalizia kwa kifupi.
Mwanzo kabisa sisi tulivyoumbwa tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na kila nafsi Kijana yeyote yule, kumbuka kwamba wewe ni nafsi ambayo umeumbwa na Mwenyezi Mungu na una haki ya kuwa hapa, na una haki. Mwenyezi Mungu alipokuleta hapa, alikuleta hapa kwa sababu fulani, ili kwamba uweze kuitimiza ile sababu. Mwanangu kijana, mwanangu wa kike, don't lose hope, kwa sababu the minute you start losing hope ndio hapo mwanzo wa mwisho wa maisha yako. Jirudie, jiulize ni kitu gani naweza kufanya ambacho kitaweza kunipeleka mbele, na ukitilie maanani na uwe makini kabisa. It's all about taking responsibility na discipline, kuhakikisha kwamba hivi vitu ambavyo vitanitoa katika ule mwelekeo unaotaka kwenda, hivyo vitu na vitenga. Na vitu ni vitu gani? Kwa vijana ni hawa na hapa na hapa. Sasa ni wewe mwenyewe amua, utataka kwenda mwelekeo huo ama utataka kujirudia mwenyewe, ujipende, uhakikishe kwamba umeachieve kile unachotaka. Kwenu nyinyi kina dada, vijana watakuja watakudanganya katika chochote kile utakachofanya, utafanya na kutakuwa na matokeo fulani. Ukienda kulala naye yule mwanamume utapata mimba, utapata magonjwa, ama labda pengine utadhurika kwa njia yoyote nyingine fulani. Wewe mwenyewe jirudie, anza kujipenda, una vision na unaifuata ile vision ili kwamba usiweze kupelekwa kuyumbishwa yumbishwa huku na kule. Jipende, tafuta mission, I mean, have a purpose in life and focus on that vision that you have for your life.
Shukran sana Bwana Waziri kwa kuweza kutenga muda wako na kufika mahali hapa na kudadavua masuala mengi tu kuhusiana na vijana na vipi mwelekeo wa vijana unaendelea kuhakikisha kwamba wanajenga taifa letu. Mtazamaji unayetutazama, hakikisha kwamba pale nyumbani kama una vijana unaweza kuwa shauri kwa njia moja ama nyingine, kama ulivyosikia kwamba waziri anazo nafasi za ajira, vile vile anazo njia ambazo serikali yake inafanya kuhakikisha kwamba anaweza kuhakikisha kwamba vijana wanapata mustakabali bora katika ujenzi wa taifa. Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na hivi sasa tumefikia kikomo cha Mambo Bayana. Kwa hivyo usibanduke popote pale ulipo, kwani kifuatacho ni makala ya Jamvi la Pwani kuhusiana na asili ya uchoraji wa hina hapa mjini Mombasa. Mimi nafahamika kama Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.